Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukuu wa mtumishi wa Mungu yeyote unatokana na namna watu wengi wanavyozidi kupokea huduma ya mtumishi huyo, ndivyo mtumishi huyo anawatumikia wengi zaidi, na ndivyo anavyozidi kuwa mkuu. Wa mtumishi unatokana na watu, watu ndo anaamua ukuu wake. Naomba mtumishi wa Mungu yoyote ni baraka tu kwa watu walioamua kufungua mioyo yao. Na hapa tuko ibadani, sio kila mtu anasikiliza. Mimi nikikaa mbele najua mtu ana huyu ananisikiliza, huyu anisikilizi, huyu yuko kwengine kabisa, yaani huyu ananihukumu, huyu anasema hii na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi amebeba upako kiasi gani? Moyo wako usipompokea hakuna Yesu. Kwao alipozaliwa, Biblia inasema akufanya miujiza mingi. Kwa nini? Kwa sababu anasema kwamba hawa watu wameona maisha yake taingia anakuwa. Kwa sababu hiyo wakazalisha kitu kinachoitwa mazoea. Kukosa heshima kwingi kunatokana na kumzoea mtu. Mtu uliyemzoea uwezo ukamheshimu, zoea uwezo ukamheshimu. Kwa hiyo wanamuona huyu jamaa anakuwa, alafu jamaa anaibuka, anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Myahudi ukimwambia hivyo anakuelewa, kwa sababu anajua unamaanisha kwamba wewe ndo Mungu. Na ndio maana kuna sehemu alitaka kumpiga Yesu mawe. Yesu akasema mnanipiga mawe kwa sababu ya miujiza ninayofanya. Akasema no, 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 hatukupigi mawe kwa miujiza unayofanya, ila tunachokupigia hivi vitofa ni kwa sababu umejifananisha wewe na Mungu. Haleluya! Kwa Biblia inasema kwa sababu ya kutoka Kiingereza inasema because of their unbelief. Ukitafsiri zaidi inasema because of their dishonor. Amen. Heshima na kuamini vinaendana pamoja. Mtu unayemheshimu utamwamini. Unaweza sasa, mtu unayemheshimu utamwamini na unayemwamini. Akaenda mji mwingine, anasema huko kukatokea miujiza mingi, waliokuwa wanaumwa wakapona wote, waliokuwa na mapepo wakawekwa huru, kukawa na furaha nyingi. Why? Tofauti ya huku na huko ni mioyo iliyoamua kupokea. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, Mungu huwa ajilazimishaji kwa mtu hata kidogo, ajilazimishaji kwa mtu. Ndio maana Biblia inasemaje? Anagonga hodi, haijilazimishi kuingia, anagonga hodi. Ni nani anayefunga na kufungua? Wewe ndo unayemfungulia aingie. Kwa hiyo usipotaka aingie, anaondoka zake. Kwa Mungu hajilazimishi kwa watu. Mungu ni mwema, anafurahia kukutendea mema, anatamani upate mema, maana yeye ni baba yako, umetokana na DNA yake. Kwa hiyo anataka vitu vyema vitokee kwako, lakini hawezi kulazimisha. Ndio maana angalia, kila mtu ambaye Yesu alim imani ya nani? Ya nani? Kwa ni nani alikuwa anabeba uponyaji? Ni mtu. Haleluya. Ndio maana unakuta sana ambao wamekaa kanisani kwa muda mrefu, maisha yao yanakuwaga ya kawaida kuliko wageni. Hujawahi kujiulizaga mgeni akijaga anakuta amekaa muda mfupi, lakini anapokea kila kitu, lakini unakuta wenyeji kila siku wako wale wale. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mmemzoea mtumishi wenu. Sikiza nikwambie, mchungaji wako sio mshikaji wako wala sio rafiki yako, ni baba yako. Askofu George sio mshikaji wako, hata kama kikuongelesha kishikaji, lakini sio mshikaji wako. Mungu anabariki tu watu ambao wameamua kupokea. Unaweza ukakaa kwenye uwepo wa Mungu mkubwa kama huu, wengine wanabadilika, lakini wewe hubadiliki kwa sababu hautaki kupokea. Nguvu ya Mungu iko hapa, lakini utendaji kazi wa nguvu hii unategemea na mapokezi yako. Kila siku unasema nimeombewa, nimeombewa, sijaona kitu. Shida sio aliyekuombea, shida ni wewe mpokeaji. Wakati unaombewa, je, umeamini? Nimekuwa kanisani muda mrefu, lakini sioni nafanya kazi hata sasa, kwa sababu kwenye kanisa hili hili kuna watu wanasimamaga wanatoa ushuhuda. Kwenye kanisa hili hili kuna watu wanapona. Kwenye kanisa hili hili kuna watu wanapata kazi.
Kwa sababu Biblia inasema walipo wawili watatu, Mungu yupo katikati yao. Kwa hiyo unapokuja ibadani, jua kabisa kuna appointment special na Mungu na yuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa hiyo tunakuja tumefungua moyo, tunakuja tuko tayari. Utajaribu kubadilisha kila kanisa, utafanyiwa sarakasi zote na hutabadilika. Mabadiliko yako kwa mchungaji, mabadiliko yako kwako wewe unaipokea. Amina, nakupa njia rahisi. Watalii wa kiroho, sema watalii wa kiroho. Kaa hapa, akikaa mwezi mmoja anaona haijatokea, unamkuta yuko wapi? Kinyerezi. Kinyerezi akikaa wiki anaona kuna dirisha limecheza cheza, anarudi Segerea, anarudi nyuma,
Haelewi, tembea, anakuta mwisho wa siku hakuna suluhisho, anasema
ngoja tu nikae nyumbani. Kama Mungu akinionekania huku huku nyumbani, asipoamua yote ni mapenzi yake. Hizo ni kauli za watu waliokata tamaa.
Kiroho ni safari ambayo tunaishi hatua moja badala ya nyingine. Hii kanisa ni kama kliniki. Ugonjwa wa watu wengine ni wa wiki moja, wengine ni wa siku moja, wengine ni wa mwezi, wengine ni wa miezi miwili, wengine ni wa mwaka, wengine ni
unataka dozi ya mtu ya siku moja. Haiwezi kwenda hivyo. Ndio maana ukiwa sehemu, tulia pale, kuwa mvumilivu, fuata maelekezo mpaka Mungu akuonekanie.
Unakuta mioyo ya watu wengi imeingia udini.